Basi nawakaribisha katika kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima. Anayenena na wewe ni Apostle Hosea Kimani wa Mbogo. Tuko located pale Free Area Home Center, mji wetu wa Nakuru. Na kukaribisha katika ujumbe wetu wa siku hii ya leo. Tunaangalia kanuni ambayo huwa inatuwezesha kuwa watu wakuu katika maisha yetu. Na mojawapo ya ile kanuni ambayo pia inaweza tusaidia ni kuwa na kule kutamani kufanya mambo makubwa katika maisha yetu. Kule kutamani kuwa na shauku ya kufanya mambo makuu katika maisha. Maana kuna watu ambaye katika maisha yao wamejaa uchache, wamejaa uchache ndani yao. Na hiyo ni kumaanisha kwamba kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkuu, na yeye huwa anatamani kujitukuza katika yale mambo makuu katika maisha ya wanadamu, basi wewe unaweza lemewa katika hiyo kanuni, maana inaweza shindwa kukuegemea. Kama una uchache aidha wa kufikiria, kama una uchache wa kuona mambo. Maana nimetazama watu wengi katika ulimwengu, watu wengi ni wale ambao huwa wanaongea kwa uduni, huwa wanaongea mambo yale ambao ukisikia mtu anaongea mambo makubwa, unaona mtu yule anaona hayawezekani, na huyo mtu bado anasema anampenda Mungu na anataja Mungu na majina yake vile ambavyo yalivyo makubwa. Hao watu huwa wanasababisha hata mbingu linaonekana ni kana kwamba limechanganyikiwa. Maana hakuna vile unaweza taja Mungu na ukuu na kisha umudunishe katika mawazo yako. Kama unahitaji huyu Mungu atumike katika anga yako na anga yangu siku hii ya leo, ni vile ambavyo ninataja jina la Mungu. Huwa tunamtaja na mpaka watu wakisikia vile tunamtaja na majina yake ambayo ni makubwa. Mungu wa vita aweze kutupigania katika vita vyetu. Yeah? Mungu ambaye huwa anatulinda kutokana na mishale ya maadui. Lakini yule mtu ambaye analindwa na yeye mawazo yake yako katika udunifu, hayo mawazo yako hayatakusaidia kufanyika kuwa mtu mkubwa mbele za Bwana. Kwa sababu hiyo, kama utafanyika kuwa mtu mkubwa, ni lazima uwe na mawazo ya ukuu katika maisha yako. Na hiyo inasababisha Mungu kukutembelea kwa wepesi. Maana Mungu hana uduni, Mungu hana mambo ambayo ni madogo. Mambo ya Mungu huwa anatamani kujitukuza na vitu vikubwa zaidi ya mawazo ya wanadamu. Na wewe basi kama ni mwanadamu ambaye unamtumainia Mungu, lakini unawaza katika mambo machache, basi hiyo kanuni haitaweza kukuegemea. Katika Mambo ya Nyakati, 2 Chronicles 2 verse 5, Mambo ya Nyakati wa pili 2 mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasema hivi katika Mambo ya Nyakati 2 mstari wake wa 5, nayo nyumba nitakayomjengea ni kubwa, kwa sababu Mungu wetu ndiyo mkuu juu ya miungu yote. Huyo ni Suleimani. Anasema ya kwamba vile nimetembea na Mungu na nimemtazama, nimejua tabia zake, nimeona vile Mungu anapenda. Na wacha nikwambie mpendwa, Mungu anapenda mambo makuu. Kama hauelewi, Mungu anapenda mambo makuu. Na kama unatembea na Mungu lazima uwe na mawazo ya kuwaza mambo makubwa katika maisha yako. Hata watu wengine ambao wamekuwa duni sana katika maisha, maybe hata umelelewa katika familia ya ufukara na umasikini, ukakuta kwenyu shida huwa zinapiga binja, ni vile ambavyo ni nyingi zinakuja kwa wingi, lakini uwe na mawazo yana upana ndani yako. Mungu anatafuta watu wa aina ile. Maana Mungu anapenda kujitukuza, na Mungu huwa hajitukuzi na miti. Mungu anajitukuza na wanadamu. Mungu akipata mtu ambaye ana mawazo ambaye yamepanuka, mtu ambaye anatamani kufanya mambo ili jina la Mungu liweze kuinuliwa. Huyu Suleimani tunamuona wakati anapomlilia Bwana, ameona ukuu wa Mungu katika maisha yake. Lakini sasa anafika mahali anasema ya kwamba mimi nataka kujenga nyumba, lakini nataka kumjengea Mungu nyumba ambaye italeta ukuu, nyumba ambayo italeta utukufu. Isipokuwa ni vile ambavyo wanadamu wamepungukiwa, na hata kana kwamba umepungukiwa, tamani mambo yale makuu, maana Mungu ndiye ataleta huo ukuu katika barabara yako. Unaweza kuwa ndio mwanzo wako ni mdogo, usijidharau. Biblia inasema ya kwamba mwanzo mdogo usidharauliwa na awaye yote. Ni kwa sababu huo mwanzo ukiwa na maono makubwa utakuja kutimia siku moja. Wakati mwanzo wako ukiwa mdogo. Na katika Habakuki 2 Biblia inasema namna gani? Katika kitabu cha Habakuki 2 ya kwamba Habakuki alimuendea Bwana, mstari wake wa pili, 2 mstari wake wa pili, akamulilia Bwana, akamuuliza Bwana kuhusu habari ya hoja za moyo wake. Naye Mungu akamjibu namna gani? Mungu akamwambia kwamba mimi ninatamani uandike maono yako na namba kubwa. Haijalishi yale mambo unayaomba, lakini yanajalisha zaidi vile ambavyo umeanakili hata katika moyo wako. Unaweza kuwa wewe unamuomba Bwana na wakati Mungu anakutembelea, hata unaweza sema ya kwamba ni shetani ametembea. Na Wakristo wengi wanaamini kwa nguvu za shetani na hawajui. Maana watu wengi wanaamini ya kwamba mtu akiinuliwa, shetani ndiye ana uwezo wa kuinua watu kuliko Mungu. So wakiona mtu ambaye ameinuliwa, jambo la kwanza badala wafikirie kuhusu habari ya Mungu wao, huwa wanasema mtu huyu tuanzie kumuepuka, maana yawezekana atakunywa damu zetu. Maana na ni Wakristo wale wameokoka, wanaamini ya kwamba shetani ndiye ana baraka. Lakini Habakuki Mungu anamwambia namna gani? Ya kwamba andika maono yako na namba kubwa. Hata yule mtu ambaye anakimbia akipita ana uwezo wa kusoma yale maono. Mpendwa, siku hii ya leo tunamuona Suleimani na yeye anasema kwa sababu nimemuelewa Mungu, nimeona yale mambo anatenda ni mambo makuu na mambo ya ajabu, na mimi sasa nikitaka kufanya chochote kwa Mungu huyu nitafanya mambo makubwa. Anaahidi Bwana ya kwamba atamjengea nyumba ambayo haijajengwa na mtu mwingine yeyote, na anataja Mungu. Anasema kusudi ya kujenga nyumba ile nitaijenga ni kwa sababu Mungu amepita miungu mingine yote. Mpendwa, Mungu anatamani sana upana wa mawazo yako. Mungu anatazama watu wale ambao wanaweza wakamletea ukuu, ni kwa sababu ya kutumia mwanadamu kama yule. Na siku hii ya leo nakuomba katika jina la Yesu, kama ulikuwa unawaza katika mawazo yako ni mawazo duni, panua mawazo yako siku hii ya leo. Angalia mbali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Mungu akusaidie. Angalia maono yako, angalia maono ya miaka 10 ambayo inakuja, yapanue kwa macho ya Bwana, uone kana kwamba Mungu hatakutembelea. Mungu ataamuru wanadamu kwa sababu yako, ili waje wakushike mkono na ndiposa yale maono yaweze kukamilika. Ndio hakukosi watu wabaya barabarani, wengine hata watakulaghai bado ukiendelea katika safari yako ya kufanikiwa. Hata ukipata watu wakukulaghai kwa barabara, usikate tamaa, endelea kutazama maono yaliyo mbele yako na umwangalie Mungu na ukuu kama Suleimani. Anamwambia Bwana, nayo nyumba nitakayokujengea ni kubwa, kwa sababu Mungu wetu ndiyo mkuu juu ya miungu yote. Na wewe, hata wewe pia, wakati unapofikiria kufanya mambo, tamani kuyafanya na viwango vya Mungu. Na wacha nikwambie siku hii ya leo, viwango vya Mungu vinaanzia katika ule uchache. Wewe ndio utaonyesha Mungu unatamani kuwa mtu mkubwa. Ni kwa sababu katika hiyo viwango vya udogo, vile ambavyo unatembea, vile ambavyo unaenenda, inaashiria kama unatamani kuwa mtu mkubwa. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa kule kijijini, nilikuwa natamani sana nione Mungu ameniinua, ameinua maisha yangu, na sio tu kwa sababu ya maisha yangu, ni vile ambavyo tumejifundisha mtu yule ambaye anatamani kuwa mtu mkubwa atamani kuwa baraka juu ya watu wengine. Huyo ndio Mungu anatumia. Mtu yule ambaye anatamani kuona watu wengine wakiinuka, wakipanuliwa, huyo Mungu hakosi kutembea pamoja na yeye. Lakini wakati hiyo maisha yale ambayo nilikuwa naishi yalikuwa ni maisha ya kule kijijini, lakini sikukubali kujiachilia. Nilikuwa ninakaa ni kama mtu ako navyo. Na hiyo ni njia moja ya kuonyesha Bwana, hata kama sina leo, Mungu ninatamani kuheshimisha jina lako. Unaweza kuwa hauna, lakini vile ambavyo unaishi katika njia ya kumheshimisha Bwana. Hata mtu akikutazama, pengine hata mtu anakuja kukukopa 20,000 na pengine hata hiyo hujawahi shika kwa maisha yako, unamwambia tu. Na ni vizuri mtu akija kwako, mtu wa aina ile, usikubali kusema ya kwamba mimi sina, mimi ni fukara. Afadhali utafute neno la hekima, umwambie kama ungekuja jana hiyo mapato ningekupatia. Usikubali kujidunisha, usikubali kujidunisha, na usikubali kinywa chako kukukosesha kusema ya kwamba wewe hauna. Wewe uko navyo. Kama mawazo yako yana upana, ni kumaanisha kwamba uko navyo. Ni majira tu tunahesabu, halafu kesho utafanyika kuwa mtu mkubwa hapa duniani. Kesho utafanya mambo makubwa. Usikubali kujidunisha kwa njia yoyote ile. Suleimani anasema ni kwa sababu nimemuona huyu Mungu na nimemuelewa, nitamjengea nyumba, na ile nyumba nitajenga nitailinganisha na jina lake.
Oh, ninasikia neno hilo, nasikia kujengeka zaidi mpendwa. Hata mimi na wewe tunaweza tamani kuwa kama Suleimani. Tunaweza tamani kufanya mambo makubwa. Na wacha nikwambie, mtu aliye na moyo kama wa Suleimani ni lazima Mungu amtembelee. Ni lazima Mungu aje aashirie resources ambazo zinahitajika katika zile kazi ambazo zinahitajika kufanywa, ili jina la Mungu liinuliwe. Maana Mungu wetu ni Mungu mkuu, na yeye hawezi akalinganishwa na chochote kile. Yeye sio kama mwanadamu, yeye ana uwezo, na hiyo ni kumaanisha kwamba wakati unapanua mawazo yako, ana uwezo wa kufanya hata zaidi ya kile ambacho unafikiria. Mpendwa, siku hii ya leo, wacha nikwambie, katika damu ya mwanakondoo wa Mungu, waza mambo makubwa, na huyu Mungu wetu atakuja kutimiza yale mambo. Usijali, we waza mambo makubwa, kaa na imani ya kwamba yeye ana uwezo. Na Habakuki ndio Mungu anamwambia andika maono yako na namba kubwa, na hayo maono hata kama mtu anakimbia ana uwezo wa kuyasoma, na huyo mtu Mungu atakuja kumtembelea siku moja katika jina takatifu la Yesu. Tusome katika kitabu cha Nehemia. Nehemia naye anatufundisha kitu kimoja. Wakati unapoendelea kufanya mambo makuu, maana Nehemia alikiujenga ukuta wa Yerusalemu ambao ulikuwa umeanguka, alikuwa anafanya mambo makuu. Jiepushe sana kuweza kusikiliza watu wa ovyo, watu wale ambaye maneno yao sio ya kujenga, maneno yao ni ya kuvunja moyo. Kama unatamani kuwa mtu mkubwa duniani, ni lazima ujiepushe zaidi na maneno ama uyapuuze, maana huwezi ukajiepusha. Kujiepusha ni kumaanisha kwamba usichangamane na wale watu, utakuwa pamoja na wao, lakini kile ambacho una uwezo wa kufanya ni kupuuza maneno yao, maana wanadamu wanaweza wakakuvunja moyo. Mwanadamu wanaweza wakakuvunja moyo. Wanadamu wanaweza sababisha uachilie kile ambacho unaamini, ukiweke chini, ni kwa sababu ya maneno yao. Kuna historia moja ambaye nilisikia ikipeanwa mahali kuhusu habari ya mzee mmoja ambaye alikuwa na maono ya kuwa mfugaji. Akaenda sokoni, akanunua mbuzi, akawafungiwa kamba. Akiwa barabarani, vijana wa mtaa wa kwao wakafikiria vile watamnyang'anya ile mbuzi yake, na wakasema huyu mtu tukimpangia deal moja ambayo inafanana, tunaona kama tunaweza toa hii mbuzi kwa mikono yake. Walikuwa vijana wasita. Mmoja akatoka tu na idea, akasema huyu mzee tunataka tujigawanishe makundi matatu. Wenyewe muende mpaka mahali fulani, kabla afike mahali hapo mkutane na yeye, mtokee mmwambie, we mzee, mnamuita na jina lake, we mzee, mzee fulani, pengine mzee Kimani kama mimi, mzee Kimani, umefikiriaje? Huyu mzee Kimani akasema nimefikiria kuwa mfugaji. Oh, umefikiria kuwa mfugaji, lakini kwani umeamua kuwa mfugaji wa umbwa? Huyo mtu akaanzia kuuliza, anaangalia ile mbuzi amenunua, anaangalia wale vijana na wauliza, ati mumesema nini? Umesema ufuge umbwa. Halafu vijana wakaenda. Vijana wa pili pia akakutana na wao katika ile kituo walikuwa wamejipanga. Wakarudia tu yale maneno. Oh, mzee Kimani, habari yako? Mzuri sana. Oh, vijana wangu mmetoka wapi? Tumetoka huku kutembea. Okay, kwani mzee umefikiriaje? Mzee akasema mara ya pili, nimefikiria kuwa mfugaji. Akaulizwa umeamua kufuga nini? Akasema ya kwamba vijana wakamwambia, na kwani umeamua kufuga umbwa? Na ukumbuke ya kwamba ameshika mbuzi kwa mikono yake. Yule mzee akawa na shaka mara ya pili. Wale vijana watatu walipokutana na yeye wakamrudia yale maneno, yule mzee aliachilia mbuzi kutoka kwa kamba, mbuzi akaenda. Wakamnyang'anya yule mzee yule mbuzi kwa njia ya urahisi. Ni kwa sababu gani? Yeye alielewa ni mbuzi, lakini alishindwa kupuuza maneno ya wale vijana. Na hivyo ndivyo maono ya watu wengi yananyakuliwa. Unaweza kuwa na maono makubwa, lakini watu ambao wanakuja kukuvunja moyo ni wengi. Watasababisha ukate tamaa, watasababisha ushindwe kufikia kile ambacho Mungu amekuwekea. Wengi watakuambia hata yule mwenye amekuajiri hakuna mahali mtaenda mkiwa na yeye. Watu wengi wataongea maneno mengi ambayo hayafai. Hebu angalie katika Nehemia 6 mstari wake wa 3 na wa 4. Biblia inasema nini? Na mimi nitatuma wajumbe kwao, nikasema hii ni kazi kubwa ninaifanya mimi hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hapo nitakapoiacha niwashukie. Sikiliza, hawa ni watu ambao wanataka kuvunja Nehemia moyo.
Wanajua ya kwamba ukuta huu na hii neema ya Nehemia ilikuwa ni kujenga ukuta na kuondoa aibu. Na tuliona Mungu huwa anatembea na watu wale ambaye huwa wanatamani kuona vitu vinainuka. Mpendwa, kama wewe unatembea na Mungu na unasema umeokoka na kuna kitu kinaharibika hapo na unatazama na hauwezi ukafanya lolote, wewe wokovu wako umepungukiwa. Kama kuna kitu kinaweza kuwa kimeharibika, wakati mwingine mimi ni mkulima, hata sio wakati mwingine mimi huwa mkulima, na wakati mwingine huwa ninatembea mahali huwa ninalima huko Njoro, na ni kwa sababu niko na gari ambayo inaweza beba hata mawe nyuma, na hilo gari langu wakati mwingine naenda nakuta kuna mahali kuna mabonde mabonde hivi, kuna mahali tu mimi naweza fanya kitu hata kama mimi ni mchungaji. Nikifika kwa hiyo kambi ninaambia vijana watatu wanne wanieleze mahali tunaweza toa mawe, nawaambia tuende na wao, hata ninawalipa. Ninawaambia basi chukueni hayo mawe mweke kwa cabin hapa nyuma. Ninaenda na gari nawaambia nataka muende muzike haya mashimo, tuzike haya, tuzike haya. Na mimi siishi kwa hilo shamba, na hilo shamba linaishi watu wengi, wanapita na magari zao kule, lakini kuna kitu nimeona kimeharibika na nina uwezo wa kufanya hivyo. Naye Nehemia anaona ukuta wa Yerusalemu umebomoka, miaka nenda rudi, miaka 70 mkuta wa Yerusalemu uko katika aibu. Lakini yeye anapotazama, Biblia inasema akasema hapana, ni lazima nitajenga ukuta huu tena. Na wakati anapojenga, hakukosi watu ambao wanajaribu kuja kukuvunja moyo, watu ambao wanajaribu kuja kuiba mawazo yako ili ukose kufanya kile ambacho Mungu amekusudia ukifanye. Watu wale inahitajika uwapuuze ili uweze kufikia lile lengo ambalo umekusudia kufanya. Maana kama uko na moyo kama wa Nehemia, inahitaji pia uwe na hekima ya kupuuza watu wale ambaye ni waovyo, ambaye wanaweza zuia ndoto na maono yako kuja kutimia. Mstari wa 3 inasema, na mimi nikatuma wajumbe kwao, nikasema hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi. Kwa hivyo unapofanya chochote kile, hakikisha kwamba unadhamini kenye unafanya, unapuuza maneno ya wanadamu ambaye wanajaribu kukushusha. Mstari wa 4 inasema nini? Nao wakamniletea maneno kama hayo mara 4, nikawajibu maneno kama hayo yale. Vile vile ambavyo alisema kwa wale wa kwanza, wamekuja mpaka wa 4, mpaka wa 5, wanaleta ujumbe ambayo ni same, lakini yeye anakuwa na uwezo wa kusimamia kusudi lile lake la kwanza. Inanikumbusha wana wa manabii, wakati Elijah na Elisha. Biblia inasema wakati Elisha na Elijah, wakati Elijah alikuwa karibu achukuliwe na gari la moto, kuna mtu ambaye ni mtumishi ambaye alitumika chini yake aliitwa Elisha. Naye Elisha, Biblia inasema ya kwamba wakati mmoja, wakati alijua ya kwamba Elijah ako tayari kwenda, yeye alikuwa anafahamu, lakini anakutana na watu wana wa manabii, wanamwambia wewe hakuna haja ya kumfuata Elijah. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye karibu anyakuliwe. Naye Elisha anasema ya kwamba mninyamazie kwa sababu ninajua ya kwamba bwana yangu yuko karibu kwenda. Naye Elisha wakati alipomwambia maneno yale Elisha akamwambia mimi sitakuacha. Akamwambia kwani una moyo wa aina gani wewe? Akamwambia mimi ninatamani kile ambacho umebeba ndani yako nikaweza kukipokea. Na tunaona vile Elisha alipokea neema, alipokea kupitia kufocus macho yake kwa kile ambacho amekusudia. Tunaona Nehemia naye anajenga ukuta kwa sababu gani? Anakubali kufocus kwa maisha, anaona kile amekusudia kufanya. Watu wanajaribu kumshusha moyo mpaka mwisho wakati alimaliza kujenga huo ukuta, wanadamu ni wale wale, wengi wanatamani wakuchekelee mpaka amemaliza ukuta, wanamwambia ukuta ulioujenga hata mbweha mwenyewe ana uwezo wa kuuangusha. Lakini Nehemia alikaa na moyo mgumu, alipuuza maneno yao. Wacha nikwambie mpendwa, siku hii ya leo, kama unatamani kuwa mtu mkubwa, ni lazima unajifunza kupuuza maneno ya watu wa ovyo ili uweze kufikia ndoto ambayo uko naye katika maisha. Watu wengi wako na ndoto kubwa, lakini kwa sababu ya watu wale ambao wanakutana nao barabarani, wengine wanawashusha, wengine wanawavunja moyo, wengine wanawaeleza waziwazi ya kwamba jambo lile unatamani kulifanya hata hautawezana nalo, hiyo biashara umefungua hautaiweza, huyo mke ambaye umeoa hautakaa na yeye. Watu wengi huwa wanavunja watu moyo. Mimi wakati mmoja nakumbuka supervisor wangu, nilikuwa nafanya kwa kampuni moja ya Mkonge. Supervisor wangu kuna wakati nilipooa alikuja wakati mmoja tukiwa senta ya mahali pale, akaniita, nikakimbia. Akaniambia, kijana, nasikia kwamba ulioa.
Nikafurahi sana nikidhani ya kwamba nataka kushangilia kuoa kwangu. Akanieleza, nasikia vile ulioa na wewe ni kijana mdogo, hata kiti kwako hautanunua. Nilikaribu niende niwache bibi. Karibu nirudi nyumbani mwambie wewe rudi kwenyu kwanza. Juu sasa yale maneno umeelezwa ni ya kukuonyesha kwamba hakuna mahali unaenda. Lakini nikasikia kuvunjika moyo, lakini kwa njia nyingine nikasikia Mungu ananiimarisha ya kwamba hayo ndiyo majira ilikuwa yangu ya kuoa. Na basi nilipoenda, na kweli saa zingine una struggle, unaona kabisa nilikuwa wakati huo anasema hivyo, nilikuwa na stool moja peke yake. Stool na koroboi, taa ya koroboi ndio nilikuwa ninatumia majira hayo. So na nataka kukutia moyo wewe ambayo maisha yako yako chini, unaweza ukainuka katika jina la Yesu. So nilikuwa najihisi wakati mwingine kwa sababu maisha yakikuwa magumu, yale maneno ninayakumbuka. Ninakumbuka maneno ya supervisor alisema sitawahi nunua kiti ni kwa sababu nimeoa. Kwa hivyo ni kusema changamoto za boma yule mtu angesababisha hata ziwe na makali zaidi. Maana ukipatwa na shida unawaza yale maneno, inaonekana huyu mke ndiye anasababisha sinawiri, na hiyo ni maneno ya uongo. Na ningekwambia katika jina la Yesu, jifunze kupuuza maneno ya watu kama wale. Leo hii niko katika ndoa, nadhani niko katika ndoa kitu miaka 25 katika ndoa saa hii. Almost sijui 26 years katika ndoa saa hii. Na hiyo ni ndoa nilikuwa naambiwa sitanunua kiti, na mimi ndio ninakutia moyo siku hii ya leo. Hata wewe una uwezo wakati unakubali kusimama na kusimamia kusudi la Bwana na kutokubali kuvunjika moyo. Mpendwa, usikubali wanadamu wakuvunje moyo, usikubali wanadamu wakushushe. Wewe endelea kufanya kile unafanya na ufanye na moyo wako wote. Nehemia tunaona vile ambavyo anafanya kazi ya Mungu kwa bidii, anafanya kwa moyo wake wote. Naye Suleimani tunaona akifanya kazi ya Mungu na anasema nitajengea Mungu madhabahu ambaye yanafanana na jina lake. Ukitamani kufanya jambo, usifanye jambo katika upungufu, fanya katika uwezo wa Mungu wetu. Na hilo jambo, acha nikwambie, Mungu ataingilia kati na atakuwezesha na utafanikiwa mpendwa. Chochote unatamani kufanya, fanya na jina la Mungu wako. Hiyo ni kumaanisha nini? Lifanye na ukuu wa jina la Mungu wako. Na wakati unapofanya hivyo, mbingu litahusika katika maisha yako na litakuja, litakusaidia, na hiyo ndoto itakuja kutimia. Nataka kukuombea mpendwa siku hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea msikilizaji wangu siku hii ya leo. Kuna mwingine hapo ameshushwa moyo, kuna mwingine ako karibu kukata tamaa, kuna mwingine maneno kama ya supervisor inasababisha aone kana kwamba kile alianzisha kufanya hatafanikiwa. Lakini leo nimesimama nikiwa mtumishi wako kumwambia kwamba akutazame we Mungu uliye mwanzilishi wa kazi njema katika roho yake. Una uwezo wa kumsaidia kutimiza kila ndoto na maono ambayo ako nayo. Asante Yesu unapomsaidia huyo ndugu, huyo dada, huyo mzee, kijana na hata huyo mtoto. Utukufu ni wako leo, ni wako kesho, ni wako hata milele. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na hata tunakushukuru. Mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima, sema Bwana akubariki. Kama uko hapo na bado hujaokoka, nataka urudie maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unioshe na unitakase na damu iliyomwagika msalabani. Shetani rudi nyuma, mimi ni wa Yesu. Kuanzia leo umeokoka, nenda kanisa ambalo linafundisha neno la Mungu la kweli, kama mahali pale chini ya huyo mtumishi wa Bwana, na utazidi kuinuliwa zaidi. Tuko pale Free Area Home Center, mji wetu wa Nakuru. Kama uko karibu na sisi unaweza ukashiriki pamoja nasi. Hadi kipindi hicho kingine, tunatangaza shalom, shalom, shalom.